Basi na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Leo kwa neema ya Mungu nilienda nikahubiri kwa shule ambayo inaitwa Mtemburu Primary School. Siku hizi inaitwa Comprehensive School. Na nilipokuwa huko nilikuwa na wanafunzi wanane. Na kwa neema ya Mungu leo ikakuwa ibada yangu ya mwisho kule. Niliaga watoto hawa nikawaambia Mungu awaongoze. Safari ya huduma, kitu cha kwanza tunastahili kuwa naye ni kitu ambacho kinaitwa determination. Jana niliamka asubuhi nikaenda nikahubiri kwa kanisa moja inaitwa Priokwo. Nikatembelea Wakristo na baadaye nikapata mmoja akanipeleka mpaka kanisani. Yeye pamoja na wale tulikuwa nao nikahubiri kwa hiyo kanisa. Baadaye tukafanya pastro barabarani, pale ambapo nilikuta watu nilikuwa nawahubiria, na nikatoka tukaenda mpaka kanisa ambayo inaitwa Akeru. Akeru ni huko chini. Kwa neema ya Mungu tukafika pia. Priokwo ni kanisa ambayo imefunikwa juu, kando hakuna chochote. Kufika kule kanisa ambayo inaitwa Akeru, kanisa yenyewe ina mabati lakini matope imeanguka anguka, na Mkristo mmoja pia ambaye tulimpata kwa pastro akanipeleka mpaka kanisani. Mimi nikashukuru Mungu, nikaona kazi yangu kwa parokia hii imeisha. Nimefikia pahali ambapo safari imefika hapo, na hata mimi ninaangalia Mungu atazidi kunipa nafasi ya kuhubiri pengine hapa na mbali. Kwa neema ya Mungu ataniwezesha. Lakini kwa wakati ambao nilikuwa nilijitolea, nilipigwa, lakini niliendelea kuhubiri. Wakati mwingi nilikataliwa, lakini sikuacha kuhubiri. Wakati mwingi kulikuwa na mambo mengi, nilipungukiwa. Wakati mwingi nilikosa, lakini sikuacha kuhubiri. Na leo niliambia hao watoto ni vizuri mwisho wa jambo kushinda mwanzo. Kujitolea ni kitu cha maana. Kitu cha pili, nilipokuwa jana baada ya kero nikaenda kanisa la Chepkapechak. Nikapata mtoto mmoja ambaye anaendanga Kopoch Primary School, lakini anatoka sehemu ile ya Chepkapechak. Yeye akaniambia kila siku anatembea 30 minutes ndio afike shule yake. Hii safari ni lazima tujitolee. Kila mtu atapitia changamoto, lakini ni vyema kujitolea. Kitu cha pili, kwa hii maisha ni vizuri uwe na discipline, kujitolea kwa kazi ya Mungu. Kwa hivyo leo ningependa kusema ya kwamba nilipotoka kule tukapiga selfie ya mwisho na hao wasichana wanane, nikawaambia kwa heri, na nataka niwaambie jana kabla sijaenda Akero nilienda kwa ofisi pahali ambapo tuliagizwa kwenda, nikachukua barua, na nataka niwaambie ni rasmi, ninaondoka parokia hii tarehe 20 na nitaenda pahali ambapo nimeagizwa kwenda na nitahudumu. Nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuhudumu sehemu hii. Nashukuru Mungu kwa kuniwezesha. Nimeona mengi, nimesikia mengi, nimepitia mengi, lakini kwa yote nitaendelea kuhubiri. Kwa hivyo kitabu ambacho tumeambiwa kusoma siku ya leo Ni Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Luka yeye alikuwa ni mtu wa mataifa. Luka hakukuwa Myahudi, yeye alikuwa Myunani, na aliandikia injili hii mtu ambaye anaitwa Theophilus. Theophilus yeye alikuwa ni mwenye alimsaidia kupata fedha ya kuandika injili hii. Lakini pia Theophilus ni yeyote ambaye anampenda Mungu. Leo nataka kusema vile mwanadamu anajiona na vile Mungu anamuona ni tofauti sana. Wakati mwingi vile unajiona na vile Mungu anakuona ni tofauti. Tumesomewa somo la kwanza katika kitabu cha Isaya 59. Anasema hao wana wa Israeli walijiona wako sawa, lakini kumbe walikuwa kwa giza. Wakati mwingi tunajiona ya kwamba tunatembea vizuri, lakini kumbe tunapapasa papasa kwa giza. Vile mwanadamu anajiona na vile Mungu anajiona, anatuona ni tofauti. Sijui utajiona kwa macho yako mwenyewe ama utajiona kwa macho yake Mwenyezi Mungu. Kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo kufuatia injili ambayo tumesomewa ni ya kwamba ni vizuri uelewe. Ni vyema kwa hii maisha uelewe. Kitu cha kwanza, elewa ya kwamba usikatae kuhudumu. Katika injili hii Yesu alienda kwa sherehe, na alipofika kwa sherehe walilete mtu ambaye ni mgonjwa na alikuwa miongoni mwao. Saa zingine kujaribu Yesu kama atamponya, na ilikuwa siku ya Sabato, ama atamponya. Yesu akawaambia, punda wenu akihitaji maji siku ya Sabato, mtampa maji au hamtampa? Hao watu wakanyamaza. Yesu akamponya na akaenda pale mbele akasema, wakati mnapoalikwa kwa sherehe, ni vizuri usiende ukae kwa viti vya mbele, kwa sababu baadaye utateremshwa chini. Tena akasema, wakati mnapoalika watu, msialike wale ambao wana uwezo ndio waalike tena, bali mwende mualike vipofu, viwete na hata wale ambao huwezi kualika, ndiposa mpokee baraka. Leo nataka kusema ni vizuri uelewe. Wakati mwingi dunia hii sisi tunajiona kwa macho yetu wenyewe, tunasahau vile Mungu anavyotuona. Nataka niwaambie, juzi ilikuwa ni siku gani? Ilikuwa ni Alhamisi. Jumatano. Jumatano nilienda kulala kama kawaida. Jiko sikujua ilikuwa karibu na sisi zaidi. Usiku nikaamuka nasikia, no, niliamshwa na mama, kichwa ninaona inamuuma, na hata mimi nikaona kichwa ni mzito sana. Akaniambia nimtafutie dawa. Vile ninaenda kutafuta dawa, kufika penye alikuwa kwa draw, nikastukia nimeanguka chini. Ndio wakaamuka wakakuja wakanibeba penye mwangaza, penye wakafungua dirisha. Kumbe carbon monoxide ilikuwa imeingia mpaka pahali ambapo tulikuwa kwa sababu ya jiko. Saa hiyo Mungu akatupa neema, tukaenda mpaka kwa hospitali.
Saa 7 ya usiku tukawekewa drip, baadaye tukapatiwa, tukatibiwa na tukapona, tukarudi nyumbani, tukaendelea kulala. Nini najaribu kusema? Kwa hii dunia, wewe kama mwanadamu unaweza fikiri una nguvu ama una uwezo, lakini binadamu ni mdhaifu. Wakati mwingi kama binadamu unaweza dharau wengine, lakini sisi kama binadamu ni watenda dhambi. Hao Wafarisayo ambao walialika watu kwa sherehe, na huyu mtu alimleta hapo kama picha, wakitaka asisaidiwe na Yesu Kristo. Na leo nataka sema, elewa, usiwahi kukataa kuhudumu siku yeyote, haijalishi ni siku gani, hudumu. Hata mimi nikiitwa leo popote nitahudumu. Tuliitwa kuhudumu na tutahudumia watu wote. Mimi nikiwa padri, watu wote ni Wakristo wangu. Haijalishi kama ako na chochote ama hana, haijalishi historia yake. Sikuitwa kuhukumu yeyote, niliitwa kuhudumia wote. Mimi natembea mchana na usiku nikihubiri Injili kwa sababu tuliitwa kuhubiri. Jana tulipoenda kule huko chini, mama mmoja akaniambia, mchungaji, mbona hukututangazia? Nikaambie nimehubiri, na kama nimefanya makosa ya kuhubiri naomba siombi msamaha. Kwa nini? Tuliitwa kuhudumu. Yesu alihudumia yule mtu ambaye alikuwa amepooza. Hakujali watu watasema ni Sabato, hakujali watu watamkemea na kumrushia maneno, haijalishi. Wakati mwingi utasikia maneno, lakini kazi yetu unaendelea kuhudumu. Haijalishi chenye mtu atafanya, bora umehubiri Injili na umeenda. Hiyo ndio sababu tuliitwa. Jambo la kwanza, usikatae kuhudumu. Iko yule jirani yako anakusumbua, iko yule ambaye anatupa maneno. Nataka nikuambie, usiwahi kataa kuhudumu kwa maneno na matendo yako. Elewa ya kwamba usikatae kuhudumu. Ukiwa mwimbaji, saa zingine watakupa nafasi, saa zingine hawatakupa, lakini wakikupa, imba. Ukiwa na kipawa cha kutoa ushuhuda, bora nafasi ipatikane, tumia kipawa na talanta yako. Usiruhusu mtu yeyote kuzima talanta yako. Endelea kuhudumu. Kitu cha pili, uelewe ya kwamba sio kwa haki, ni kwa neema. Hata Yesu Kristo alihudumia huyo mgonjwa kwa neema, na hata sherehe watu waliitwa katika hiyo karamu, na tutaitwa mwishowe kwa karamu ya mwana-kondoo, ni kwa neema. Hakuna mwenye anastahili, ni kwa neema. Wokovu ni kwa neema, mbinguni ni kwa neema, na hata kujitolea tutatoa kwa neema, na kazi ya Mungu itafanyika kwa neema. Hata mimi ninaangalia sasa, nimebakia na mahubiri tatu ya leo, tarehe 3, tarehe 20 na tarehe 17. Kutokea hapo sina neema ya kuhubiri tena hapa kama padri. Kwa hivyo kila kitu inafanyika kwa neema, na narudia tena kusema kwa neema. Ndiposa nasema tujue si kwa kustahili, ni kwa neema. Na kila wakati tunapofanya kazi ya Mungu na kuishi na kutembea ni kwa neema. Usiwahi kudharau yoyote, hata sisi ni kwa neema. Na hata nikiwa mchungaji ni kwa neema. Ndiposa watu wanasemanga mchungaji anabatizanga watoto wote. Mimi ni kweli nabatizanga wote, kwa sababu natambua ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema. Hata mimi niliokolewa kwa neema. Jana Nilipokuwa kule Chepkapechak nikapata msichana ambaye anasoma shule inaitwa St. Cecilia Girls Misikhu. Nikamwambia, wacha nikuambie story moja. Mimi rafiki zangu tulilinga basi ya Misikhu mawe. Na unajua ni walikuwa suspended ni innocent. Sisi wenye tulilinga hatukuwa suspended. Lakini kwa neema ya Mungu mimi nikahubiria jana msichana wa Misikhu Girls. Sikutupa mawe tena, nilitupa injili. Mimi ambaye alikuwa mtupa mawe nikageuka nikawa mhubiri kwa neema. Nataka nikwambie, kwa hii maisha usiwahi dharau yoyote, ni kwa neema. Nilipokuwa college nikataka kubadilisha kutoka kwa college ya AGC nirudi kwa college ya Anglican. Na sababu kubwa nilienda kusomea college ya AGC Anglican siku hiyo, mtu akitaka kuwa padri ilitakana akuwe na miaka 20, akitaka kwenda kusomea 25, 24. Na mimi nilienda theological college nikiwa na miaka 17. Nilimaliza secondary nikiwa na miaka 16. Kwa hivyo mchungaji wangu aliponiambia niende nisome Kapsabet, nikakubali, nikaenda kwa parish examining chaplaincy 10, nikapita. Tulipokuwa kwa hiyo process na school fees na systems ni tofauti, ikabidi tuombe. Ndugu mmoja akakuja akaniuliza, "Chesosi, umeuliza nani aombe na wewe?" Nikamwambia kuna dada moja anaitwa Joyce, nimeambia aniombee. Pia mchungaji anaitwa Reverend Mutai. Akaniambia, wewe haujui, Joyce ameshuka nywele. Huyo akapatikana amekon watu pesa kwa hiyo kanisa, na baadaye amefanya mambo mengine ambayo siwezi sema, na baadaye hakuendelea na huduma. Hata siku ya harusi yake alidanganya msichana na harusi ikakuwa cancelled on the day of the wedding. Nataka niwaambie kwa hii dunia, kumbuka, elewa ya kwamba sio kwa haki, ni kwa neema. Na kila siku jua ni kwa neema. Kitu cha tatu, kumbuka na elewa ya kwamba sio kwa kujionesha, ni kwa kunyenyekea. Yesu akasema ukienda pahali, kaa kwa viti vya nyuma, kwa sababu ukikaa kwa kiti ya mbele, mtu mkubwa atakuja na utaambiwa uende nyuma, na itakuletea aibu. Kwa huduma yeyote, nyenyekea, na ninasema tena, nyenyekea. Mimi niliitwa kuhubiri, niliwaambia nikiwa na miaka 17. Nikaenda kuhubiri hospitali, yaani kwa college yetu. Mwaka ya kwanza ulikuwa unaenda kufunza Sunday school, ndio ujifunze kunyenyekea. Mwaka ya pili unaenda kuhubiri hospitali. Siku ile nilikuwa nahubiri hospitali, siwezi sahau, nilikuwa nimevaa tai yangu ya red, na mimi nikaenda kuhubiri kwa ward. Siwezi sahau, nikahubiri kabisa. Mwishowe mtu mwenye, wakati nasema nani wanataka niwaombee wabebe mkono juu, nikaona mtu mwenye alikuwa kwa kona akabeba mkono juu, na mimi nikaenda nikafika pale. Kwa roho yangu nikaona nimefanya, ninastahili kuheshimiwa, tena niko na tai na nimehubiri vizuri. Nilipofika huko nikamwambia, ndugu, unataka nikuombee? Akasema sitaki uniombee. Unataka kuokoka? Akasema hapana, sitaki kuokoka. Akaniambia, unajua mimi ni mfungwa na hapa penye nimekaa siwezi ruhusiwa kwenda kutoka kwenda toilet. Nimeachiwa bakuli ya kufanya mambo yangu, sitaki kuambia ni mambo gani, na hiyo bakuli imejaa. Nimejaribu kuambia askari wa prison anisaidie kupeleka huko, amekataa. Nilipokuona ukihubiri, nikasema Mungu ni mwema.
Nimepata mtu wa kunisaidia. Nataka nikuambie, sijawahi ona siku mrefu hivi. Ninakuambia, niliimba wimbo zote za Kianglikana. Bwana Yesu atakuja. Yaani niling'ang'ana. Siwezi sema ilikuwa kazi rahisi na siwezi sema nitarudia, lakini Mungu alinifunza kitu kimoja: nyenyekea. Na ukinyenyekea utainuliwa. Sisi tumekuwa na changamoto kwa hiyo askofu wetu, kila mtu ametaka kujiinua. Wachungaji wametaka kujiinua, Wakristo wametaka kujiinua, na hata kila mtu ametaka kujiinua, na wakasahau Biblia inasema kila mtu ndio uinuke, ni lazima uteremke chini. Na nimeona pahali pengi, hata sisi tukiwa mapadri saa zingine unaachia tu laymen wamefanya kazi, unawaachia wakijipea, saa zingine unatulia tu unawaachia waendelee. Kila mtu amejiinua na amesahau kunyenyekea. Kunyenyekea, unaangalia ndugu yako bora kujishinda wewe mwenyewe, na wakati mwingine unaachia mwingine afanye, na wewe unateremka chini. Yesu alitufunza. Naomba Mungu atusaidie tunyenyekee. Wachungaji wamekosa kunyenyekea, wanaenda tu pahali ambapo watapatiwa kiti mzuri na chai na kuku na pan, pahali ambapo hakuna pastoria. Na hata Wakristo wamefuata wakati wa ushirika, pahali pengine wataenda, pahali pengine watakosa. Mungu atusaidie tunyenyekee na kuangalia yule ndugu wetu ni bora kukushinda wewe. Mungu atusaidie. Jambo la tatu, tukifanya kitu tusitarajie, tutarajie tu baraka kutoka kwa Mungu. Siku hizi kila mtu amekuwa mchuruzi kwa kanisa, anatarajia. Mungu atusaidie. Ukifanya kitu na utarajie, umeshapata malipo yako. Yesu akasema, mkialika watu, msialike watu wakubwa ambaye hao watawaalika pia, lakini enda tafuta vipofu, viwete, visiwi, nao watu mualike, kwa sababu hawatawaalika na baraka mtapata mbinguni. Mungu atusaidie tuelewe ya kwamba hii kazi ambayo tunafanya ni kwa neema na tunaifanya bure, na bure tutapokea baraka kutoka kwa Mungu. Mungu wa amani awasaidie. Naomba Mungu akusaidie uelewe, na ukielewa kitu cha kwanza, hautakosa, hautajizuia kuhudumu, utahudumia watu wote. Mimi popote penye mlango ilifunguliwa nilihubiri. Sitawacha kuhudumia mtu yeyote, bora nimetumwa hapo, na nikishatumwa, wakati wangu ukiisha ni kwenda. Tumeitwa, usikose. Ukielewa hautakosa kuhudumu. Kitu cha pili, hautasahau, sio kwa haki, ni kwa neema. Kitu cha tatu, hautasahau ya kwamba ni kunyenyekea, sio kuonekana. Na kitu cha nne ni ya kwamba usifanye chochote ukitarajia, fanya ukitarajia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nilisema kwa PCC na nitarudia kusema hapa, siku yangu ikifika nitaenda, kwa sababu naamini kazi yangu ni kwa neema. Siwezi uliza yeyote chochote, ni kwa sababu kazi ambayo tunafanya ni kwa neema. Hatutarajii chochote kutoka kwa wanadamu, tunatarajia kutoka Kwa Mungu, na Mungu ameshanibariki. Naomba ya kwamba chenye unafanya usitarajie. Hata hapa wakati maneno ya kutafuta uaskofu na mambo haya, usitarajie chochote. Hudumia Mungu. Mungu aonaye kwa siri ndiye atakubariki. Mungu wa amani awabariki. Na ukitarajia kutoka kwa Mungu anakupa msamaha. Kitu cha pili, ukitarajia kutoka kwa Mungu anakupa uponyaji. Kitu cha tatu, ukitarajia kutoka kwa Mungu anakutana na mahitaji yako. Leo hatutaki kutarajia kutoka kwa mwanadamu, tunataka kutarajia kutoka kwa Mungu. Kama kuna yote alikuwa amesumbuka moyoni mwake, kwa Mungu kuna msamaha. Kuna yeyote ambaye ni mgonjwa, tarajia kutoka kwa Mungu, yeye atakuponya. Na kama kuna chochote unatarajia, tarajia kutoka kwa Mungu. Na nataka niombe sasa. Kama kuna kitu unatarajia kutoka kwa Bwana, simama pale ambapo uko, nitakuweka mbele za Bwana kwa maombi. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki Bwana Mungu wapendwa hawa, wale ambao wamesimama wakitarajia kutoka kwako. Kwa neema yako wape msamaha, wasaidie na kuongoza, walinde na kuwachunga ukikutana na mahitaji yao. Baba mwema, ninaomba baraka, amani na ushindi yako iwe juu yetu, utusaidie na kutuongoza kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Basi Mungu wa amani awabariki. Kwa wiki ngapi? Wiki 3 nitazunguka, na baadaye tarehe 20 ndio natakana ni report, na nitatarajia kutoka kwa Bwana, nitangojea nisikie, kwa sababu siku hizi hatujui, lakini tunatarajia kutoka kwa Bwana. Siku ile nitaitwa, nitaenda, lakini mimi nita hand over before tarehe 20. Mungu wa amani awabariki, na injili ni lazima
iendelee.